Nami naitwa Aisha Mtumwa, ni mkurugenzi wa shirika la Farijika na kituo cha watoto Farijika. Shirika hili lilianza mnamo mwaka 2012, na wakati tunaanza tulikuwa hatukuanza na watoto wowote, lakini kadiri tulivyoendelea kufikia 2015 tulianza kuweka makao na kukaa na watoto. Sababu iliyopelekea kuanza kukaa na watoto ni kwa sababu ya watoto ambao wanapatikana mtaani, watoto ambao wanafanyiwa ukatili, lakini unakuta kumbe ni watoto yatima na ni watoto wasio na wazazi, lakini ni watoto ambao wanalelewa na ndugu na jamaa. Kwa hiyo tukafikia hatua watoto wanapatikana, unakuta hana ndugu, hana pa kwenda, na unakuta kama watoto wadogo wadogo tumewapata wakiwa wadogo, hajui njia ya kurudi nyumbani kwao. Lakini kutokana na hayo ikabidi tuweke kituo ambacho tunaweza kuwasaidia na kuwalea vizuri hao watoto ili waweze kukua na kuweza kupata nini maisha yao. Kwa maana hiyo hapa sasa hivi watoto hao wanaishi hapa, wanasoma na wanaishi hapa hapa. Kwa maana hiyo hapa ndio nyumbani kwao. Wapo baadhi ya watoto hapa ndio nyumbani kwao. Kuna baadhi ya watoto hapa wana kesi ambapo tunaendelea kuzifuatilia kesi zao, ziko mahakamani. Kwa hiyo zikiisha kesi zao hapo hapo tunawaunganisha na familia zao. Lakini kuna wale yatima ambao ni wa hapa hapa, hawana option yoyote kusema wataenda sehemu yoyote.
Nazingatia.
Vigezo tunavyovitumia sio sisi kama shirika hatuchukui sisi kama sisi, wala hatuendi mtaani pale tukakuta tu mtoto unachukua. Hapana. Vigezo hivi vinaanzia kwenye serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa inapobaini mtoto mwenye mazingira magumu, atapelekwa dawati la jinsia. Ni lazima mtoto apite kule. Kwa hiyo kule na anayetoa maamuzi ya kukabidhi mtoto kwenda kwenye kituo ni afisa ustawi pekee na sio mtu mwingine. Kwa hiyo hawa watoto wote mnawaona hapa wameidhinishwa kupitia ustawi wa jamii na ndio wameletwa hapa kwa ajili ya malezi. Mpaka sasa tuna watoto 17. Japo kuanzia mwaka huu, kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 tulikuwa na watoto karibia 20 na kitu. Lakini wale watoto tumewaunganisha na familia zao baada ya kuwa tunawahoji, wengine wametoroka, wengine waliletwa kufanya kazi, wengine wametoroshwa hivyo. Kwa hiyo tunawahoji, wanatuambia familia zao zilipo, kwa hiyo tunawaunganisha na familia zao. Lakini pia tuna watoto ambao wameletwa kwa kudanganywa kuja kufanyishwa kazi, lakini na kule tunakowapeleka unakuta hana mzazi, yani wazazi wote walishafariki. Kwa hiyo unakuta analelewa labda na bibi au babu. Kwa hiyo tunamuunganisha kule, lakini tunaendelea kumpa huduma sisi kama Farijika, tunamuunganisha na familia, lakini tunaendelea kumpa huduma kule kwa sababu mazingira yake tunayoyakuta ni magumu. Kwa maana hiyo Farijika kila mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka kama hivi wanakaribia kufungua shule, tuna watoto wako Kagera, tuna watoto wako Geita, tuna watoto wako Mara, tuna watoto wako Shinyanga. Hawa watoto wote ni familia zao, familia ni duni na wanalelewa na ndugu, wazazi wao walishafariki. Kwa hiyo kila misimu hiyo ni lazima tuwawasilishie vifaa vya shule, na hilo ndio tulijikomiti kupitia uongozi wa serikali. Mimi niombe serikali iendelee kutuunga mkono na iweze kutuwezesha, na hasa kulingana na namna ya makazi hapa tulipo tumepanga, lakini niombe serikali iweze kuona namna ya kutupatia eneo kwa ajili ya kujenga senta kubwa. Yaani taasisi hii ina malengo ya muda mrefu kwamba tunatamani tupate kituo na tujenge senta ya maadili kwa watoto, yani tujenge kama chuo cha mafunzo na masomo kwa watoto wa namna hii, kwa sababu unakuta sasa hivi tunashindwa kuwapokea watoto wengine kutokana na nini? Mazingira walionayo mtaani. Kwa hiyo mtoto yule ambaye amezoea mazingira ya mtaani ukija kumchanganya na huyu hapa, vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yule mtoto atakuja kufanya mahasi alafu atakimbia. Lakini kwa hiyo kumbe tukipata eneo na tukajenga senta kubwa ambayo itakuwa na partition mbalimbali za watoto, kwa hawa watoto ambao kama hawa waliotoroshwa, waliopotea au ambao wana maadili ya nyumbani, tunaweka peke yake. Lakini kuna hawa watoto ambao ni wameshindikana, wako mtaani, hawaelewi, wale wanakuwa na sehemu yao kwa ajili ya kituo cha mafunzo, ikiwemo ufundi, utengenezaji wa bustani, mambo mbalimbali, kuwafundisha stadi za maisha ili waweze.
Kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto wanaolelewa katika kituo hiki cha Farijika. Kwa kuwa sisi ni kikundi cha kijamii, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya jamii, na kwa mujibu wa katiba ya kikundi chetu ina kipengele hicho cha kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watu wote wanaoishi katika mazingira magumu.
Tulikuja siku moja kuangalia tukakuta watoto wana mazingira magumu, ndio maana tukatamani kuja kuwaona tuwaletee watoto.
Natamani na wenyewe waguswe na hiki kitu tulichofanya ili waje kuwasalimia hawa watoto, wawaletee kitu chochote kile cha kuwawezesha.
Baada ya kuja kutembelea hapa, tukaona watoto wanaishi katika mazingira magumu, basi nikaguswa moyo kuja kutembelea watoto na kuwapa chochote kufanya. Kwanza kabisa ni umoja katika familia. Tunapokuwa na umoja katika familia na amani, nadhani hata watoto wa mitaani wanaweza kupatikana. Maana tutajumuika wote kuwalinda watoto na kuwatunza vizuri ili waweze kupata maadili yaliyo mema. Kwa hiyo kikubwa ni amani na mshikamano katika familia.